Kwa sababu ya Simba Sports Club. Kama wengine wangekuwa airport, wangekuwa saba, asingeandika hiyo proposal. Kwa hiyo alivyoandika kwa sababu ya Simba, ndio maana mpaka leo uwanja ule mali yetu, ndio maana hata uwanja ule unaona Simba mafanikio yote mpaka leo tuko nafasi ya 5, Benjamin Mkapa. Simba kutamba kote na kuvimba kote Benjamin Mkapa. Huwezi kututoa kutupeleka kokote zaidi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wengine acha wakimbie. Na najazia aliposema msemaji, chumba cha baba haingii mtoto.
Chumba cha baba.
Father house haingii mtoto. Mtoto atalala chumba cha dada wa kazi, mtoto atalala chumba cha shamba boy, mtoto atalala chumba cha mama mdogo na shangazi. Lakini chumba cha father haingii mtoto. Kwa hiyo chumba kile mali yetu Benjamin Mkapa, na ndo asili yetu sisi. Na hiyo ili kuwathibitishia hilo, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tunawaomba nendeni mkakati tiketi. Tunakumbushana, sio tunavyoenda kutembea kwamba hivi ndio tunawaambia watu wakati tiketi lazima. Tunakumbushana kwa sababu kila mwana Simba anajua wajibu wa kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kata tiketi yako, hilo na ndo la umuhimu. Kia matokeo ya mechi dhidi ya Waangola unayo wewe mshabiki kwa kukata tiketi ya shilingi 5,000, na ndio imechukua eneo kubwa kuliko hao Platinum. Kwa hiyo sisi wa shilingi 5,000 nikiwemo na mimi, kwa sababu mimi bwana kajamba nani? Mimi nikwambie ukweli tu. Hali yangu mimi kwenye ngoma na maji nini fresh, yani kwenye ngoma kwa shilingi 5,000 na kina wanangu akina Faida Asmani. Kwa hiyo siku hiyo jamani, watu wote tukate tiketi ya shilingi 5,000, wale maafisa wakakae VIP, uwanja upendeze kwa vigoma na starehe zingine. Kuna nyimbo nyingi sana zilizokuwa zimetajwa, ila cha muhimu usipokata tiketi yako ina maana huwezi kuona starehe hiyo.
Bwana, tumezungumzia tarehe 22 mchezo ambao Simba atakwenda kucheza. Lakini pia vile vile tarehe 23, tarehe 22 ni Young Africans wanatua dimbani. Pengine labda mna dua yoyote ambayo mnaenda kuwaombea majirani zenu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, sababu wao ndio wanakwenda kuanza kwenye michuano ya kimataifa na kuonesha njia kwa dira miongoni mwa timu ambazo zinazoshiriki kutoka ardhi ya Tanzania.
Hatua hii haihitaji kumwombea mwenzio. Ulivyojipanga na ndo utakapofanyikiwa. Kama ulijipanga kwa kumpa mganga hela aloge, hatua hii mganga hatumiki. Hatua hii kinachofanya kazi uwezo wa wachezaji uliowasajili na benchi lako la ufundi na management yako inasomaje. Na kwa pressure waliokuwa nao, kwa sababu walitegemea sana Jujuman, ndio maana amekimbilia Unguja, amehitaji msaada wa wazee wa Pemba na Unguja, kwa sababu alitegemea, ndio maana akakimbilia kule. Kwa sababu kama timu yako imesajili vizuri, Benjamin Mkapa ndio sehemu ambayo wachezaji wakicheza wana relax. Kwa nini wapeleke kwenye kiwanja kichochoro? Hatukatai uwanja wa Amani mzuri, lakini kwa jinsi timu zetu zilivyokuwa kubwa, Benjamin Mkapa asili yetu kama unavyoona OT Old Trafford, sehemu ya machinjio, na ndo Benjamin Mkapa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wengine wote ambao walikuwa wameondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, wao walishinda kimipango mipango. Watatuambia kwa nini waliingia hatua ya makundi wakiwa na pointi 3.
Vipi, ulimuona Yakub Suleiman kwenye michuano ya kimataifa?
Nimemwona golikipa bora katika Tanzania sasa hivi, Tanzania 1 Yakub Suleiman, wanazungumza maneno mengi sana. Mimi najua fitina za mpira wa Tanzania kwa sababu tunaenda kwenye mashindano, ndio maana golikipa wetu wanamsema maneno mengi. Ila mimi niwaambie, katika golikipa ambao kaifikisha chani Tanzania ni Yakub Suleiman. Golikipa ambao tumecheza AFCON Tanzania na tunashiriki ni Yakub Suleiman. Golikipa ambaye Simba mpaka tumeingia hatua hii na tunavimba naye Yakub Suleiman. Kuna watu wanazungumzia kumshushia hadhi. Tanzania juzi tumefungwa goli 4. Goli moja tu Yakub Suleiman, tena hakufanya makosa ya hivyo. Kaupiga mpira kachimba chini. Jamaa kaenda kauwai. Magoli matatu kafungwaje? Na vile vile waseme zile goli alizookoa nazo vile vile, mbona wampi sifa yake? Kama asingefanya zile sevu tulikuwa tunakufa gongo 9. Sasa mbona mpaka leo wanazungumza kuhusu Yakub Suleiman? Wewe mtoto wa Kiislamu, muombe Mwenyezi Mungu wako, wanayesema acha waseme. Wewe ndio golikipa namba 1. Leo naona kuna watu wanampigia debe Aishi Manula. Aishi Manula wakati wake umefika, umeshaisha. Sasa hivi wakati wa Yakubu Suleiman. Leo Aishi Manula Azam FC golikipa namba 3 anawekwa nje mpaka na Zuberi Foba. Mbona Tanzania mmefumba macho? Mko wapi? Leo Fofana, Zuberi Foba, Aishi Manula. Na golikipa namba 3 anavaa nguo za nyumbani kama mimi, anakaa jukwani. Leo utuletee national team Aishi Manula. Sisi tunaondoka na Yakubu. Nani waambie kwa uhakika zaidi Yakubu Suleiman wamjue kama kweli hatari. Waje Benjamin Mkapa Jumapili wamuone Yakubu Suleiman anavolinda goli la mnyama ubaya ubwela na analinda heshima ya nchi ya Simba Sports Club.
Majirani wanachapisha maneno mengi na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kama kipa mwenyewe ndo huyu, Basi tutashuhudia magoli mengi sana siku ya tarehe 23.
Na ndo golikipa ambaye kawanyima ushindi mpaka leo wanaogopa kwenda Mbweni. Yakubu Suleiman tena kwenye timu ndogo ya JKT Tanzania. Golikipa nani? Yakubu Suleiman golini, uongo. Wakiwa na Azizi Ki nani wote walipata goli. Wasiwe wana mawazo ya giza, wasiwe na mawazo ya kuwafumba watu macho. Wazungumzie mpira. Ukizungumzia mpira Yakubu Suleiman wao ndio kawanyima ushindi. Tena akiwa timu ndogo ana walimu wa kawaida. Leo Yakubu Suleiman ana walimu maprofessional wa kufundisha ugolikipa. Sasa hivi anaanza chini, zamani alikuwa haanzi chini. Hata ukimpasia atetemeki miguu, anapiga pasi vizuri, back passes zinaenda vizuri na yeye anaanza. Leo unaenda kumpondea golikipa ambaye ametupa mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania. Huo ni utoto, na si utoto huo hatuko nao. Sisi timu yetu tunachoangalia Jumapili, kila mwana Simba ukikata tiketi utamuona Yakubu Suleiman akilinda milango ya Simba Sports Club. Yakubu Suleiman anacheza timu namba 5 Afrika
Kwa ubora.
katika ubora. Yakubu Suleiman anacheza timu namba 1 katika CECAFA. Haya, wao magolikipa wao ambao wanawasifia timu zao namba ngapi zipo? Sasa watu kama hao wewe lazima uachane nao.
Shabani, kabla hujaondoka nikuulize swali kama mdau wa mpira.
Naam.
Wenzenu Young Africans juzi tumeona wamezindua mradi wa Yanga Soccer School, kituo cha kukuzia tuseme sio na kulea vipaji, lakini ikiwa ni shule ya mpira. Tumepokea maoni tofauti tofauti, lakini nadhani pia umeziona ama umezisikia gharama. Kianzio ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, miezi inayofuata itakuwa ni shilingi 400,000 kama mdau. Na wewe pia una watoto, manake hatuwezi kujua labda watoto wako nao pia wana kipaji.
Kwanza ni wapongeze plani yao mzuri. Plani yao mzuri kwa sababu hamna mtu yoyote asotaka plani ambayo wao wameiweka. Lakini plani ile wao sio wa kwanza. Kuna vilabu vishaanzisha, nimemuona kakaangu Makau anafanya iko kitu, lakini hata Azam FC ukienda vijana wengi wanatokea Azam, vijana wengi ambao sasa hivi wamepata mafanikio mpaka wengine wanacheza kwenye timu kubwa, wengine wako Ulaya, wametokea Azam. Kwa hiyo ni wapongeze kwa kujaribu kufanya, lakini waache kuongopea umma kwa sababu ya maslahi binafsi. Ujue Yanga viongozi wao wanatengeneza maslahi binafsi ya mtu aende kugombea kitu ashinde. Wako kwenye mpira, wako kwenye siasa zaidi. Unapotengeneza nyumba huwezi kupiga bati kabla hujaweka msingi. Yaani we ni muongo. Hauwezi kuanzisha kile kitu kiwanja cha kukodi. Lazima utengeneze miundombinu kwanza, alafu ndio baadaye uanzishe kwa kitu. Leo Azam, mtoto wako hata ukimchukua leo unampeleka Azam, hata ukimwacha Azam, unajua mtoto wangu yuko sehemu salama. Haya, mpeleke nyuma mwiko. Timu kubwa yenyewe kambini wanafukuzwa. Mara Victown wamefukuzwa, mara KMC wamefukuzwa, mara sio leo mtoto wa miaka 11 ambaye atahitaji uji, atahitaji maziwa mazuri, atahitaji huduma. Mtoto labda kidogo kaumia, inabidi wewe umwangalie, utaenda kumwangalia kama timu yako kubwa imekushinda.
Wewe huwezi kumpeleka mtoto wako.
Siwezi kumpeleka kwa sababu hawana mipango. Walokuwa na mipango hapo, nitapeleka Azam, nitampeleka Forten kwa nani Makau, watoto wanasoma na staili ile mpaka mzee Kipingu alikuwa nayo, na tumeona kina Jerry Tegete wametoka Mwanza wamekuja kucheza, na Jerry Tegete alikuwa mchezaji wa aina gani kwenye nchi hii? Sasa wao wanatumia siasa kwanza, alafu lingine wameweka mtoto akienda kuanza 600,000. Leo watoto wengi wanaocheza mpira familia zao ni za chini sana, lazima tukubaliane na hiyo. Wao kwanza wameanza na 600,000, msingi wa mtu. Kama wana kitu wanakihitaji, pesa za kampeni miaka 5 ijayo, watengeneze mfumo mwingine na sisi tutachanga. Sababu hata ile mimi ile kwenye ile staili yao ya kuchanga ile, afu hela akasema ametoa kwa mheshimiwa, ile mimi nilichanga hata kama mimi Simba. Kwa hiyo wao sasa kama wanataka hela kwa staili nyingine, waseme tunataka hela kwa staili nyingine, lakini kwa programu ile waliotengeneza ni mzuri, lakini wametengeneza kiuongo kwa sababu wanatengeneza mazingira ya watoto. Hata watoto waliowaona waliokuja jana, watoto wakishua watupu. Niambie mtoto gani kaja pale viatu vya kuchezea hana, alafu wale viongozi wakampa viatu. Wote Wahindi, mabaniani, si makabacholi, wote wamejaa. Wakati Tanzania watu wa makabacholi wale wamekuja kama maforena. Mtanzania mwenyewe ana ngozi ya goti kama mimi. Uongo?
Maswali yangu mawili ya mwisho, kundi la Yanga yupo Yanga, FAR Rabat, JS Kabylie pamoja na National Al Ahly, wawakilishi wengine hao kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mtazamo wako kwenye kundi la Yanga na namna ambavyo yeye atapita kundi hilo?
Hawakujiandaa kimpira, watatolewa. Hawezi kutoboa. Wamejiandaa kiushirikina sana. Na ndio maana umeona hata wenyewe wanakuambia sisi tunawaroga Benjamin Mkapa, ndio maana wamehama. Waarabu na ndo kitabu kilivyozaliwa. Mwarabu ukimuuliza Ukimpa salamu aleikum anaitikia bila hata kufumba macho. Haya unazosoma wewe kwa kuangalia, mwenzio anasoma kichwani. Sasa wametegemea waende Zanzibar wakaloge wafunge goli. Si wanastahili kufunga goli? Mwarabu afungiki goli. Alafu niwafundishe kitu. Unapocheza na timu bora, uwanja ukiwa mdogo unamilikiwa. Wao wachezaji waliokuwa na uwezo wa kumiliki mpira, wallahi watatu hawafiki. Wengi wanakimbia ovyo kama vile wamevurugwa, wakina kwa wanakimbia mpaka nje ya uwanja anapita. Waarabu wachezaji wao wana uwezo wa kumiliki mpira, mtaweza kuwa control watu kwenye kiwanja kichocho. Ndio maana Waarabu mechi zao za machinjio wanacheza kwenye viwanja vidogo. Angalia Berkane uwanja wake hauko kama Zanzibar.
Marehemu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema, alisema ogopa Mungu na teknolojia. Hapo umesema kwamba Yanga hawezi kuvuka, lakini hata mchezo bado.
Teknolojia ya yani ukiwa tufanye hivi, yani mpira ni maandalizi, imani ya watu wote, na hata kimpira, hata kisheria ya mpira.
Tunahifadhi maneno yako.
Mpira lazima uandae kikosi chako. Kwanza uwe na management bora. La pili usajili wachezaji bora. La tatu uwe na benchi la ufundi lililokamilika. La nne lazima wachezaji wako wapate huduma zile stahiki zinazotakiwa.
Yanga hapati hizo huduma unazo.
Hawana hizo huduma, na ndio maana wamekimbia. Wachezaji waliosajili wengi wamesifiwa kuliko uwezo waliokuwa nao. Leo wachezaji ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa wanalipa ada ya nchi wao wakiwa maforeigners, wanaanzia nje. Azizi Andambwile anaanza.
Kundi la Simba
Picha hapo linaanza.
kuna Simba, kuna Petro Atletico, kuna Esperance de Tunis na Stade Malien kutoka Mali. Nimeona Esperance anapewa nafasi kubwa sana ya kupita kutokana na rekodi zake na nini. Huyo tunaachana naye. Nafasi ya Simba iko vipi kwenye kundi lenu?
Inawezekana Esperance asipite hilo kundi, sababu sisi nia yetu kuongoza lile kundi, na sio mfano kwa Esperance. Tunafanya vitu kwa vitendo. Simba Sports Club hatuzungumzi kwa sababu mtu fulani katufundisha. Tulishakuwa na kundi Simba Sports Club, National Ahli, Vita Club na Simba Sports Club. Simba tumeongoza hilo kundi. Esperance na National Ahli, baba wa mpira ni nani?
Hale.
Sisi tumeongoza kundi chini chini huko National Ahli. Kwa hiyo ukitajia Esperance tunaona kama vile umetutajia mboga za majani, hata maji ukichemsha ukiweka imeiva unakula. Sisi umeelewa vizuri? Au kama ugali wa muogo, maji yakichemsha ukipaka ukifanya hivi tu unakula. Au uongo ndugu zangu? Kwa hiyo wao Esperance wenyewe wanaihofia Simba, ila kuna watu wanabibu kutengeneza mazingira ionekane Simba tunaihofia Esperance kwa sababu ya rangi yao. Sisi kazi yetu kufanya kazi, hatujakuwa nafasi ya tano kwa sababu ya maneno ya mdomoni. Wachezaji wetu wamepambana kwenye pichi, ndio maana tumekuwa nafasi ya tano. Wachezaji wetu wamepambana kwenye pichi, ndio maana katika CECAFA si ndio namba 1, ndio senior. Hiyo nafasi hatujapewa hivi hivi. Sasa ukitaka kujua kama kuna watu wanataka hiyo nafasi wapewe hivi hivi, wamekimbilia Zanzibar.
Hem, ngoja nihifadhi hiki kipande. Kwenye kundi la Simba anapita timu gani na timu gani?
Simba Sports Club kwa kwanza, wengine watajua na wenyewe, ila sisi kundi lile tunapita. Na nakwambia neno hili, na wewe hifadhi neno hili. Kwanza asili yetu na tulivyopanga, kila atakayekuja Benjamin Mkapa lazima aache tu pointi 3, hata akiwa Barcelona kakaangu.
Mimi sitaki kuongeza hata maneno, Shabani.
Nashukuru.